Amujambo wapendwa Wakongomani wote mahali popote pale mulipo, pia nasema pole zaidi sana. Wanaopatikana asubuhi nasema asubuhi njema, wanaopatikana mchana mchana njema, wanaopatikana jioni jioni njema, na wanaopatikana usiku usiku mwema kwa Wakongomani wote. Leo ni siku ya pili tariki 22 mwezi wa 4 2025, si mwingine Mboto ya Batu Mwene Batu Bushiri Egle mzee dola kubwa, aiza niite mtoto mdogo dola kubwa, wajakosea. Nataka niwapashe kwa siku ya leo kulingana na siku 7 waliopewa hao wajinga, hao magaidi, hao wavamizi katika nchi yetu. Leo ni siku ya 6, kuna baki siku moja kama programu zao waliopewa ili wawe wamekwisha fika Uvira, Fizi, Kalemie. Ni lazima tujulishe Wakongomani wote na tujulishe magaidi ya kwamba kuna baki siku moja, msisaulike. Nataka niwapashe tu habari ya kazi iliyopitika hapo jana kwenye kijiji cha Businga na kijiji aiza mji wa Nyangezi. Mapambano hayo yalianza muda wa saa 11 za asubuhi mpaka saa 1 za usiku. Kwa hiyo mapambano yalikuwa makali kweli kweli. Mapambano yalikuwa makali kweli kweli, kulipigwa kila aina ya silaha na waza waza walikabiliana kabisa na adui kama ilivyo na wakadhibiti adui muda mpaka huo ambapo mapambano yalipatikana, na adui alipata kipigo kibaya sana. Adui alikuja kama vile wa Vietnam, adui alikuwa kama vile Bunyengelele, na hapo kweli watu wanaopatikana eneo hizo watawaambia habari, watu wanaopatikana Bukavu watawapa habari, na hata hakika siku ya jana tariki hizo 21 mwezi wa 4 2025, siku ya kwanza, adui hatasaulika kichapo alichokipata jana, na hata saulika makomando wa wazalendo aliyokumbana nao kwenye mpambano wa jana. Hakika siku ya jana ilikuwa siku ya hadisi, siku ya historia ambapo haitasaulikwa. Mapambano yalikuwa makali kweli kweli, adui alipata kichapo kibaya kibaya zaidi sana. Na mwito ambapo tunautoa kwa wakongomani wote na mwito tunautoa kwa au magaidi wavamizi wa nchi yetu ya kwamba ni lazima magaidi hawa Fleuve Congo na hawa M23 na hawa wasaidizi wao kutoka Rwanda wataondoshwa kwenye udongo wa mababu zetu kwa nguvu ya wakongomani wote. Umoja wetu, umoja wa wazalendo, umoja wa wakongomani unawafanya wazalendo, unatufanya sisi wazalendo kuwa na nguvu zaidi ya kupambana na huyu adui na kumuondosha maeneo ambapo anapatikana. Kwa hiyo hiyo ni pambano ambapo iliendelea jana, na ninajua kwamba mpangilio unapangiliwa ili pambano hilo liendelee. Kwa hiyo adui alipigwa vikali sana na akasambaratika kama ilivyo. Asante, tunawashukuru wakongomani wote mahali popote pale mlipo. Jueni ya kwamba kazi ipo na tuendelee kuungana mkono, umoja, tupige kazi. Kwa hiyo umoja wa wazalendo wote waliopatikana mashariki ya Kongo, hususan mtaa huu wa Sud Kivu, wanaongozwa na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, mkombozi visionnaire, mbeba maono wa vijana wasupavu, walichapa kazi ilivyo, walichapa kazi kabisa ilivyo jana, hadi adui ameteketeza kabisa, adui ameteketea kabisa, adui ameteketea zaidi. Asante maka tena, tupo pamoja. Si mwingine ni ule ule tu Mboto ya Batu Mwene Batu Bushiri Egle mzee dola kubwa, aiza niite mtoto mdogo dola kubwa, haujakosea.